Daudi kikombe chake kilifurika, akasema umenipaka mafuta kichwani mwangu na kikombe changu chafurika.
Ndio. Amina. Amen.
Wacha Yesu akupake mafuta ya Roho Mtakatifu, kikombe cha uzima kifurike kwako, kikombe cha kufanikiwa kifurike kwako.
Amen. Amina. Amina.
Ai, ai, ai. Natangaza kwa watu hapa, kila mtu kikombe chake kipate kufurika.
Amen.
Kama kikombe kilitekwa kipate kuachiliwa huru.
Amina. Amina. Amina.
Kikombe cha uzima, kikombe cha uponyaji, kikombe cha kufanikiwa.
Amina. Amina. Amina.
Kama uliahidiwa kwenda nchi za watu, wacha milango ifunguke.
Ndio.
Kama uliahidiwa kuvaa shela, kuna kikombe cha kuvaa shela, Yesu apate kukileta.
Amina. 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 Amina.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Nataka watu vikombe vao vifurike. Na leo utakapokunywa maji, umwambie Yesu, kikombe changu kifurike.
Amina. Ndio.
Pale kwenye biashara, kikombe cha wateja kifurike.
Amina. Ndio. Amina.
Pale kwenye uchumi wangu, kikombe changu cha uchumi kifurike.
Ndio. Amina.
Kwenye mifugo yangu, kikombe cha kufuga kipate kufurika.
Amina. Amina.
Ikiwa ni kwa watoto, mwambie Yesu wa Nazareti, ninataka kikombe changu kipate kufurika.
Amina. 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 Ndio.
Na utakapoomba lazima kifurike.
Amina. Ndio. Amina.
Yesu alifurikisha kikombe cha Daudi, kwa nini kwako asifurikishe?
Amina.
Daudi aliyewindwa na wakina Goliati, aliyewindwa na askari wa Goliati, akasema umeandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Amina. Ndio. Amina. Amina. Amina.
Watesi watakiona hicho kikombe kikiwa kimefurika.
Ndio. Amina.
Maana yake wale watesi waliokuzunguka,
Ndio.
unaenda kujenga gorofa katikati yao.
Amina.
Ngoja nikwambie, kuna majirani wanakupiga vita, kuna watu wa karibu wanakupiga vita kwa sababu ya kibanda ulicho nacho.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Kikombe kitakapofurika, hicho kibanda utavunja, utainua gorofa katikati yao.
Ndio. Amina. Oh, amina.
Nasema utainua gorofa katikati yao. Wacha gorofa linyanyuke, kikombe kifurike juu yao, uanze kukaa juu kwa juu.
Amina. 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 Amina.
Sema amina yenye ushindi kabisa.
Amina.
Wanasema unaringa na kibanda chako, unaringa na kijumba chako.
Ndio. Amina.
Waambie Yesu ameshaandaa meza, meza iko mbele yenu na kikombe kimewekwa.
Amina. Amina.
Nyinyi mnasema naringa na kibanda, subiri, kuna gorofa inakuja na mimi nitakaa juu juu, hamtaniona kwa chini tena.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Maandiko yanasema Bwana atakufanya kuwa kichwa, hautakuwa mkia, utakuwa juu wala utakuwa chini tena.
Makofi. Ndio. Amina. Amina.
Hebu sema nakataa kuwa mkia kwa jina la Yesu.
Amina. Nataka kuwa mkia kwa jina la Yesu.
Nataka kuwa kichwa.
Nataka kuwa kichwa.
Hebu sema nakataa kuwa chini, nataka kuwa juu kwa jina la Yesu.
Nakataa kuwa chini. Nataka kuwa juu kwa jina la Yesu.
Yesu apate kukuinua katika jina la Yesu.
Amina.
Ukiona jirani yako amezubaa, muhame.
Amina.
Inawezekana yeye ndo ameshikilia kikombe chako.
Amina.
Inawezekana yeye anasababisha kikombe cha mateso ukipitia.
Ndio. Amina.
Wacha kimgeukie yeye. Hebu sema napindua kikombe cha mateso kiwapindukia maadui zangu.
Amina. Napindua kikombe cha mateso kiwapindukie maadui zangu, nawapindulia kikombe cha mateso kilichoambatana na maisha yangu kwa jina la Yesu kiwageukie popote walipo kwa jina.
Hebu sema nawapindulia kikombe cha matatizo kilichoambatana na maisha yangu kwa jina la Yesu, kiwageukia popote walipo.
Amina.
Wana wa Zebedayo wakamwambia, tangaza, niwe mmoja kulia mmoja kushoto.
Amen. Tangaza. Amen. Amina.
Akawaambia, hiyo ni habari ya baba yangu aliye mbinguni, kwa sababu habari za kuketi mmoja kushoto na mmoja kulia kwangu, hizo ni habari za Yesu.
Amen. Ndio. Amina. Amen.
Maandiko yanasema wakati Yesu anakufa pale msalabani, kabla hajafa, wana wa Zebedayo walikuwa ni wa kwanza kunywea kikombe walichokitaka, na wenyewe shingo zao zilikatiliwa mbali.
Ndio. Amina. Amen. Amina. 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 Yes.
Unapochagua kikombe cha mtu fulani, unaweza ukapita ukaishia njiani.
Amen. Amina.
Usichague kikombe cha Zabuloni.
Amen.
Zabuloni inawezekana Mungu alimwandaa kwa ajili ya kupambana na kikombe chake, na wewe pambana na cha kwako.
Amina. Amina. Amina.
Yesu akawaambia, anayetaka kuwa mkuu kuliko wengine, kwanza na awe mdogo kuliko wote.
Amen. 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 Amen.
Manake ukitaka kuwa mkubwa kuliko wengine, lazima kwanza ujishushe.
Amina. Amen. Amina.
Lazima kwanza uwe wa mwisho.
Amen.
Lazima kwanza uwe mdogo kabisa.
Amina.
Hata katika mambo yote ya kimaisha, ukitaka kuwa mkubwa kuliko wengine, anza na udogo kwanza.
Amen. Amina. Amina Baba.
Usitafute ukubwa wakati bado haujafikia kwenye hicho kikombe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata mtu akitaka kuwa mbunge hawezi kwenda tu kukurupuka nataka kuwa mbunge.
Amen.
Lazima kuna ngazi anazianzia, ngazi za chini.
Amina. Amen.
Hujawahi kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi kumi, unataka uwe mwenyekiti, unataka uwe mbunge, unataka uwe diwani.
Amina. Hapo. Amina. Amen.
Umepatia wapi experience ya uongozi?
Amina. Yes.
Anza kuwa mdogo kwanza.
Amen.
Anza kuwa level za chini kwanza.
Amina.
Kila kitu kinaanza chini.
Amen.
Kila kitu kinaanza kidogo. Hata kama unataka kuwa tajiri, usingojee kwanza muujiza wa utajiri kama hujapambana kuanzia chini.
Amina. Amen. Amina Baba.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hakuna mtu anaweza akalala leo akaamka yuko tajiri.
Amen.
Lazima upambane.
Kabisa Baba.
Lazima uonyeshe bidii.
Amen.
Watu wengine wanalala tu nyumbani, wanalala tu kitandani saa zote, wana ndoto za utajiri.
Amen. Amina. Amen.
Hizo ni ndoto za Elinacha.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema ameni mpaka maadui zako wasikie.
Amina.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Nataka uanze kwanza chini.
Amen.
Anza kidogo kidogo.
Amina.
Anza kupambana na kitu hicho ulicho nacho.
Amen.
Usidharau ulicho nacho.
Amina.
Kama una mtaji wa 100,000, weka malengo kwamba huu mtaji nataka unifikishe 200,000, nataka unifikishe 300,000.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Usianze kupiga mahesabu ya milioni wakati hujaenda 150,000, hujaenda 200,000.
Amen.
Piga mahesabu ya karibu karibu.
Amina. Amina.
Ukisha karibia hiyo milioni unasema sasa naitafuta milioni. Uweze kuitafuta milioni huko kwenye 50,000.
Amina.
No.
Amen. Kabisa Baba.
Sema amen.
Amina.
Wangapi wananielewa? Wanipungie mikono yao hewani.
Tunakuelewa Baba.
Kuna kikombe chako kimezuiliwa.
Amina.
Kuna kikombe chako kimefungiwa. Leo utakapokunywa maji ya kikombe, ya unaenda kufungua kila kitu.
Amen. Ndio.
Kila kitu kinaenda kuwa wazi katika jina la Yesu.
Amina.
Uko tayari tukayanywe maji haya?
Amina. Amina.
Uko tayari ukayanywe?
Amina.
Pale Getsemani tusome.
Amen.
Soma msomaji.
Pale Getsemane alipojitenga kuomba, aliwachukua Petro na hawa wana wawili wa Zebedayo pamoja naye. Wote hawa watu walikuwa na kasi ya tofauti na wenzao. Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 32 mpaka ule wa 56.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Marko sura ya 14 32 hadi 56. Kisha wakaja mpaka bustani itwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa muda niombapo. Akamtoa Petro na Yohana na Yohana pamoja naye. Akaanza kufadhaika sana na kuhangaika. Akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifudifudi, akaomba ya kuwa ikiwezekana saa hiyo imwepuke. Akasema, Aba, Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Akaja akawakuta wamelala usingizi, akamwambia Petro, Je, Simoni, umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni mombe, msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, ila mwili ni dhaifu. Akaenda zake tena akaomba akisema neno lilo hilo. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito, wala hawakujua la kumjibu. Akaja mara ya tatu akawaambia, laleni sasa, mpumzike, yatosha, saa imekuja. Tazama, mwana wa Adamu anatiwa mikononi mwao wenye dhambi. Ondokeni, twendeni zetu, tazama yule anayenisaliti amekaribia. 43. Basi Katika kusema, mara Yuda alifika, mmoja wale tenashara, na pamoja naye mkononi mkutano wanapanga na marungu, wametoka kwa wakuu wa makuhani na waandishi na wazee. Na yule anayemsaliti alikuwa amewapa ishara akisema, huyo ndiye, mkamchukue salama. Basi alipokuja mara akamwendea akisema, Rabi, akambusu. Wakamnyosha mikono yao wakamkamata. 43. Na mmoja wao waliokuwepo akafuta upanga, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Yesu akajibu akawaambia, je, ni kama juu ya mnyang'anyi mmetoka wenye panga na marungu kunitoa mimi? Kila siku nalikuwa mbele yenu hekaluni nikifundisha, msinikamate. Lakini haya yamekuwa ili maandiko yapate kutimia. 50. Ndipo wakamwacha wakakimbia wote. 51. Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata, naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi. Nao wakamchukua Yesu kuhani mkuu, wakamkusanyikia wote, mkuu wa makuhani na wazee na waandishi. Naye Petro akamfuata kwa mbali hata ndani katika behewa ya kuhani mkuu, akawa ameketi pamoja na watumishi anakota moto mwangani. 55. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda juu ya Yesu wapate kumua wasione. 56 na mwisho, kwa maana wengi walishuhudia uongo, walakini ushuhuda haukupatikana. Nukta. Amina.